السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ربنا أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك راهبين، لك طائعين، إليك مخبتين منيبين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bila shaka hii ni majlisi yetu ya nne katika majalisi hizi tulizozipa jina la hadhihi mafahimuna. Tuko katika majlisi ya nne, na majlisi hizi nne za mwanzo zote zinazungumzia kuhusiana na suala la Uwahabi ambalo Abu Idi amekuja nalo akilitangaza kwa watu kwamba Uwahabi upo, mawahabi wapo, na akawa anakokoteza na kuwasisitiza watu kwamba mpuuzeni Sheikh Kassim Mafuta ni mpotoshaji. Hayo ni madai kama inavyofahamika katika misingi ya dini yetu. Si kila anayedai jambo basi atapewa kile anachokidai, kwa sababu lau kama watu watapewa kwa kuzingatia madai yao, basi wangelipewa watu haki za watu wengine. Lakini sheria yatuambia mdai anatakiwa alete ushahidi, albayinatu ala almudda'i. Kwa hivyo hivyo katika masala ya hujaj, unapoleta kitu masala yoyote ukayanasibisha kwenye dini au ukayanasibisha kwenye kundi au kwa mtu fulani, unatakiwa uyajengee masala hayo hoja na ushahidi katika kule kuyathibitisha kwako ili ukubalike. Na kama hukuleta ushahidi, wawa wewe ni mzushi, muongo, sheria haitapatiliza maneno yako. Kama ni qadhf, utastahiki kupigwa hadi. Sheria ya Kiislamu ina misingi madhubuti sana katika jambo hili.
Pamoja na hivyo, watu wengi wamezembea, wakawavunjia watu heshima zao bila ya bayinat, bila kuleta ushahidi juu ya madai yao, wakawatweza watu, wakawadhalilisha bila ya kujali kwamba hilo ni jambo ni lenye kulindwa na sheria ya Kiislamu. Abu Eid amewakosea sana Ahlus Sunnah wal Jamaa, kwa maana kwamba anaungana na kundi la watu ambao wanazungumza kuwakashifu Ahlus Sunnah wal Jamaa as-salafiyun, watu walioipokea na kuikumbatia da'wa salafiyya. Yeye anawakashifu watu hawa kila uchao kwa kuwabandika aina mbalimbali za tuhuma na maneno ya kiuadui na maneno ya kashfa, pamoja na kwamba anadai kuwa anazungumza hivyo kwa msukumo wa dini, lakini dini haimwamrishi awakashifu watu, kwa sababu siku zote unapomsema mtu kwa jambo ambalo hana, utakuwa umemfanyia buht, na kama ni jambo la kumdhalilisha utakuwa umemkashifu na umemdhalilisha. Man qala fi mu'minin ma laysa fihi, yule ambaye atamzulia mu'min jambo ambalo hana, haliko ndani yake, askanahu Allahu fi radghat khabali, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumweka katika radghat khabali. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nini maana ya maneno haya, akasema ni usarat ahli an-nar, ni pale mahali panapochirizika ule usaha na uchafu wa watu wa motoni. Hatatolewa pale mpaka alete uthibitisho kwa yale aliyoyasema. Kwa hakuna kitu kikubwa cha kutahadhari Muislamu kama a'radhu nnas, kama heshima za watu, na hakuna taani kubwa kama taani katika dini ya mtu, ukamfanyia taani katika dini ya mtu. Lakini kama unao ushahidi, una bayinati katika unayosema, pengine hili ni jambo la upotovu, basi liendee jambo hilo, lakini uwe na adilla qati'a, uwe na adilla, si masala ya kudhani dhani na kusikia sikia. Nimeamua nitangulize hilo kwa sababu maneno yake ni mengi sana, kama tutakavyoona leo katika muhadhara wetu huu wa sehemu ya 4, ili kumkinga ndugu huyu na wengineo ambao wanapata ujasiri wa kuzungumzia kuhusu Wahabi. Ni wengi, si yeye peke yake, wengine washamtangulia, wengine wapo, wengine wazungumza dhahiri, wengine vichochoroni huko, wanawazungumza watu kwa jina la Uwahabi na wakawasandika mambo mengi ambayo hawana. Tunazungumza hili ili watakaosikia wajue kwamba kitendo wanachokifanya si cha sawa. Isiwe kwamba wafanya raddu fi'li kwamba kwa sababu uliambiwa hivi basi na mimi nitakujibu hivi. Pengine wewe ulituhumiwa kwa hili, labda hii bid'a, hii kadha, ukaona hili nimkomeshe, hili nimtafutie jina au nimtafutie tuhuma nimbandike nayo, hata kama hana. Dini haipelekwi namna hiyo. Kwa hiyo kile unachokisema kiangalie. Sasa katika njia ya kumnusuru ndugu huyu na kuwanusuru wengineo katika walinganizi na wasiokuwa walinganizi ambao wanalizungumzia jambo la Uwahabi, tukamwambia unapozungumzia jambo hili usitumie vitabu vya mahasimu, maadui, wale ambao wanafahamika kwamba hawa ni maadui wa ahli sunnah wal jamaa, pamoja kwamba nyinyi hamkubali kwamba hawa ni ahli sunnah wal jamaa, yani sisi, pamoja na kwamba nyinyi hamkubali kwamba sisi ni katika ahli sunnah wal jamaa, na mnalazimisha lazima sisi tuwe na madhehebu nyingine hiyo ya Uwahabi. Sasa sisi ambao mnatutuhumu na jambo hili, basi mnapotuzungumza msitumie vitabu vya mahasimu wetu, maneno yaliyoandikwa na kina Mr. Humphrey Mwingereza mzungu yule kafiri, Akamwelezea Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, akaanza kumtukana na mustashirikuna wengine, kadhalika watu wa madhehebu ambazo ni mahasimu wa hao mnaoita mawahabi, kama vile masufi, kama vile mashia, kama vile maibadhi na wengineo. Msitumie vitabu vya wale katika kuwazungumzia hawa, mtafeli. Kwa sababu huu uzushi wa maneno huu ulianza kitambo, na hawa ndio walioyazua maneno ya urongo wenyewe wenye kutuhumiwa, wakatoa challenge mbalimbali kuwataka walete hujja na adila, wakayakanusha yale ambayo wamesingiziwa nayo, lakini pia wakawapa challenge kwamba vidurusuni vitabu vyetu, muyasome yaliyo kwenye vitabu vyetu, alafu tuonyesheni hayo mnayosema. Watu wakisoma wanakuta ni kinyume na yale wanayozungumza mahasimu. Kwa hiyo tangu hapo zamani. Sasa kuendeleza mtindo huu huu ni alama ya kufeli kama walivyofeli wale, kwa sababu wale waliotangulia, namwambia Abu Eid na nawaambia wengine wote, wale waliotangulia walipotumia uongo katika kuisema da'wa hii, kikawaida mwanadamu ameumbwa, hata kama we muovu, ameumbwa kuchukia uongo. Hiyo ndio fitra ya mwanadamu alivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala halifanikishi jambo la muongo. Kwa hiyo watu walidanganywa kwamba wale hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale katika adhana hawasemi Muhammadur Rasulullah, wale sijui wanafanya hivi, wale mambo mengi wameyazua kumzulia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na wale walioko nyuma yake na watawala waliomuunga mkono Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sasa watu wakaona kuna uwajibu wa kulibainisha hili, zikaandikwa risala katika miji mbalimbali. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amefanya kazi hii na watoto wake kadhalika. Ukisoma kitabu kile Durarus Saniya, mule ndani kuna rasai, kuna barua nyingi amezipeleka kwa wafalme mbalimbali wa miji mbalimbali na watawala. Sisi bwana, msimamo wetu ni huu, kadha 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 kadha, jamaa zetu tusingizie hivi na hivi na hivi. Watu walipolifahamu hili wakawadharau wale, na ndio maana ukaona sasa athari ya da'wa hii ikaenea mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, mpaka kuona kwamba da'wa hii imefika katika nchi zetu mpaka vijijini, bila ya kupewa pesa wala kununuliwa. Mtu akisikia hili ndio la haki, basi analifuata. Kwa hiyo kila uchao jambo hili linazidi, kwa sababu watu wanatafuta ukweli, wamechoka kudanganywa. Kwa hiyo wale mashekhe wakakosa izza na wakakosa thamani mbele ya macho ya watu, hasa wale waliozua uongo. Na hatimaye Allah subhanahu wa ta'ala akawamakinisha ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun, wakaweza kuishi na kuishika miji miwili mitakatifu, na hili ndio linalowauma. Wakaishika miji miwili mitakatifu, Makka al-Mukarrama wal Madinatu an-Nabawiyya, ala sahibiha afdalu salati wa atamu taslim. Ikawa iko chini ya ahlus sunnah wal jamaa, chini ya ad-da'wa salafiyya. Hili jambo mahasimu linawauma sana na wanakwenda mbio nyingi sana, lakini dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Wewe unatamani watoke pale, lakini hiyo sio kazi yako, ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku wakija wakibadilika wale wakaacha dini wakaitupilia mbali sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watatoka pale, watakuja wengine. Kwa hiyo kilichowapa izza na sharaf ni ule ukweli waliosimamia katika da'wa yao, na kilichowaangusha wale mahasimu ni uongo ambao wewe unaendelea kuueneza na wenzako. Sasa sisi tumetahadharisha ili kwamba usitumie vitabu vya hao mahasimu, hao walishafeli.
Jambo lao halikuwa tena. Abu Eid akaja kivingine safari hii, kwa sababu tulimkataza asitumie vitabu vya Al-Malik yule msufi. Sufi mmoja alikuwa yuko pale Makka, Muhammad Ali al-Malik, usitumie vitabu vyake huyu. Kwanza tukianza kuvidurusi vitabu vyake, jawabu za wanawachuoni, utaona kuna ujinga mwingi ndani ya vile vitabu. Mambo anayoandika kinyume na misingi ya ilmu, amekoroga masaili mengi tu. Lau kama tupata wasaa mara nyingine tutakuja kukidurusu kitabu kile nukta baada ya nukta insha Allah, ili kumpa picha tu, kama anayo majibu atupe, kama anayo majibu ya kiilmu alete, kama anaweza kumtetea yule. Lakini amejibiwa kwa majibu mengi na vitabu vingi na hoja za kiilmu. Bali wewe mkiwa talibu ilmi umestafidi katika baadhi ya fununu, ukisoma utaona huyu bwana mbona anazungumza maneno kwa lugha ya kilaghai, kama ikiwa ni lugha sawa sawa, yani kuna ulaghai na udanganyifu mwingi. Ndio maana mimi nikakukataza usitumie kitabu hicho. Alhamdulillah umetusikia. Allah akupe thabati na kuongoze zaidi katika mambo mengine, katika yale ya haki uyafuate, ukaona ukitupe pembeni kile kitabu, lakini ukaja na kitabu kingine ambacho jana tulikitolea maelezo, kitabu Al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Aqidatuhu As-Salafiyya wa Da'watuhu Al-Islahiyya wa Thana'u Al-Ulama'i alayhi. Tukajaribu kufafanua kile kitabu kwamba yale unayoyadai huyu mtunzi mwenye kayapinga, lakini wewe kwa sababu hukukusudia kuwanufaisha watu, ulikusudia kupata nguvu tu katika lile lako, yale mengine ambayo yanakupinga wewe ukayaficha. Sasa endelea kuyaficha hivyo hivyo, lakini sisi tumeyafichua. Kwa hiyo watu watakuwa wameelewa kwamba pale ulikuwa umekusudia kupotosha.